Harmonize na HIV haamini anachokiona mpaka sasa hivi. Sijui huyu jamaa na vipimo vya ukimwi wana tatizo gani, kwa sababu and of course pia nimekumbuka jambo bwana, wataalamu pia wanatushauri kwamba tupime mara nyingi, at least mara tatu hivi kwa mwaka kwa ajili ya kuthibitisha kama upo salama kiafya, kwa sababu you never know, tunakutana na watu wengi sana hapa duniani bana, kwa huwezi jua. Lakini wengine wanasema hili ni katika tu kumdhalilisha Kajala kwamba Harmonize ana wengi. Unajua juzi hapa bwana Mwijaku alitujuza kwamba eti waliwaacha na maradhi washikaji zetu. Inawezekana kweli hayo ma UTI aliyoyasema Mwijaku ni kweli, maybe washikaji walikutana nayo, kwa sababu bana, unajua nini, Mwijaku ni mtu ambaye yupo karibu sana na Harmonize, so huenda Harmonize amewahi kumwambia Mwijaku pia kwamba da, unajua Paula bana eti na bi mkubwa, yani familia nzima, sema mengine haya jamani, da, kama tunatiana aibu hivi. Mwijaku anasema hii familia iliwaambukiza wa jamaa maradhi, kwa maana ya Rayvanny pamoja na Harmonize wamewahi kuambukizwa magonjwa kama UTI na iliwapa shida sana. Unakumbuka pia ilizungumziwa mpaka sindano za Pathefum, watu walichomwa eti kwa ajili ya kuzuia magonjwa kama UTI na mambo mengine. Bana, hivi kuhusiana na haya masindano mapasefu na nini, na kwa umeambukizwa magonjwa gani mengine ambayo yanapelekea mtu kuchomwa hii misindano hii mikubwa kiasi hiki? Kwa sababu hii ni sindano ambayo unachomwa pale ambapo ugonjwa ule unakuwa umegoma kabisa kutibika na dawa, so unapigwa ile Pathef kwa maana kwamba magonjwa ya zinaa. I think imekaa hivyo bana. So Mwijaku hivyo ndivyo alivyotujuza, so ilipelekea pia wao kumpelekea pia Harmonize kuchoma hiyo misindano, lakini pia Rayvanny. Tangu Harmonize ameachana na Kajala Masanja, ni mshikaji ambaye anapima kinoma noma afya yake, yani anarudia rudia. Leo ameiweka wazi kwa mara ya kwanza kupitia mtandao wake wa Instagram. Nafikiri kumekuwa na tatizo hapa. Hawa ndugu zetu celebrity wanapima sana HIV this time, sijajua why. Unakumbuka juzi pia Elizabeth Michael Lulu alikubali kwamba ni kweli yuko affected, yani ana HIV baada ya Mange kumwongelea sana, ila ni kama alikuwa anajaribu tu kumchachua Mange, maana Mange alidai yeye ameathirika. So akamwambia Mange, ni kweli mimi nina virusi vyangu, sasa nachotaka tukifanye mimi na wewe tupime, halafu tunaweka majibu hadharani. Wewe si unataka kutengeneza pesa. So Elizabeth Michael alikubali hivyo, kwa maana ya kwamba virusi hana, ila ni kama wanamtengenezea story hivi, na alimwambia Mange kwamba yupo tayari kupima majibu kuweka hadharani na kila mtu aone majibu ya Elizabeth Michael kwa kuitwa Lulu, yani Mrs. Majizo. So ndugu yangu Harmonize leo ameshare na sisi majibu yake mengine tena. Hii ni mara ya tatu bana. Mimi nazungumzia story ya Harmonize kuhusiana na HIV na ameiweka pia public hapa Hot Chamber akielezea namna ambavyo yuko proud kwanza na afya yake, namna ambavyo bro amebaki kwa giant, hajaambukizwa chochote kutoka kwa Kajala Masanja, and that's mean kwamba Kajala Masanja pia ni mzima, ndio maana Harmonize pia amekuta hana majambo yoyote kwenye mwili wake. Sijui kama unanielewa pia kwenye hili. Bana, mambo yanakuwa mengi sana sometimes. You know, of course, ngoja nipite na ujumbe wa Harmonize Konde Boy baada ya kutujuza kwamba eti hana jambo lolote linalohusiana na vidudu kwenye mwili wake, yani kwa maana ya HIV. Huu ni ugonjwa ambao unapunguza pia nguvu kazi kinoma kwenye nchi yetu. So ukipata nafasi ya kutokuwa nao, it's a good thing, unajua eh? Ngoja tupite na Kiingereza cha mtoto wa Kimakonde bana, uone vile ambavyo anatamba mwenyewe baada ya kupima na kugundua kwamba virusi havipo tena. Anasema na mara wa ameendelea na Kiingereza chake bana, I'm the his. Bah, jamani. I'm the health in the game. Tell your guy to do this twice, uone atakavyokuzungusha. Anasema can you say yes to me just like Posh Queen na vitu vingine kama hivyo hapo. Maana ya Harmonize inamaanisha kwamba embu jitahidi kumwambia boy wako apime mara mbili, arudie rudie kupima HIV kama nilivyofanya mimi ili umkubalie. Yani kwako wewe girl, mtoto wa kike ambaye unatongozwa, jitahidi kumwambia mwanaume wako apime HIV at least mara tatu hivi, alafu utaona namna ambavyo anatoka nduki. Jaribu kujifikiria hivi kwenye upimaji wa mara kumi mara kumi huu. Kwa kama unavitafuta hivi kule viliko, unapima mara kwanza unarudia tena, unapima huna, unajipanga tena, unaambia why why, naenda kupima tena. Sasa ngoja kwanza vikuchanganya huko. Baada hivyo ndivyo Harmonize anavyotujuza kwamba boys wengi tunaogopa kurudia rudia kupima. Yaani ukipima mara moja ukakuta huna, alafu bibi yako anakuambia no, kweli umekuta huna, ila unataka nikukubalie, tunaenda kupima tena hospitali nyingine. Mnapima tena, nakwambia baada ya siku 3 4 tunarudia tena. Jamaa, inawezekanaje hii? Da, kama mtani kamatia mbari hivi. Inawezekana kweli?
Bana, hebu fanya hivyo, andika kile ambacho upo nacho, na hii hapo naitazama, nimekujuza inaitwa Hot Chamber, mimi naitwa Samba Hot Chamber, dam dam milele. Popote ambapo unaitazamia, make sure pia unaniandikia ujumbe alafu tunakuwa tunaenda sawa. Mimi ni yule kazini wako as I told you before, enjoy it's another beautiful day. See you next time. Mimi nakutakia Idi njema popote ambapo.